Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watuhumiwa 35 kwa tuhuma za kukutwa na mashine mbili za kuchukulia alama za vidole pamoja na laini za simu za mitandao mbalimbali 1979 zilizosajiliwa kwa namba tofauti za vitambulisho vya taifa kwa lengo la kuwauzia matapeli wa mtandaoni. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Alex Mkama, upelelezi bado unaendelea ili kuwafikisha mahakamani.
1979
Ambazo zilikuwa ziki.
ni laini za makampuni mbalimbali. Hizi zimekamatwa na hao watu ambao walikuwa wanapita mtaani wanafanya usajili. Kwa hiyo baadhi ya laini zina majina ya utambulisho wa watu ambao sio wao, na kimsingi wenyewe hawana taarifa. Kwa hiyo wenyewe wanatumia majina hayo kuwauzia watu wengine, na watu wengi wanaopenda kununua laini zile ni wale ambao wanajihusisha na uhalifu, kwa maana ya kuficha kificho cha majina yao, kwa hiyo wanatumia majina ya watu wengine, na kwa sio rahisi wao kuweza kuwakamata. Kwa hiyo wao ndio tumewakamata. Nipende kutoa wito kwa wananchi hasa kwenye swala ya utapeli haya, kufanya wachukue tahadhari wakati wa kufanya usajili, na wanapofanya usajili wafanye kwa watu ambao wanajulikana kuwa wana utambulisho maalum, na wanapokutana nao waweze hata kuuliza vitambulisho vyao, sababu tumeona baadhi ya vitambulisho vya NIDA vinatumiwa vibaya na hao wasajili wa laini kuzalisha vitambulisho ambavyo vinatumika kwenye utapeli, na wakati wa upelelezi au uchunguzi wetu na wenyewe tunahusisha na yale matukio mpaka pale ushahidi unapokuja kuonyesha vinginevyo. Tunawaomba wasitoe ovyo vitambulisho vyao vya NIDA au simu zao kwa watu, maana kuna watu ambao wanasema wanawekea app zile zenye 5G au 4G kusudi kukuza level ya mawasiliano, lakini kumbe wanatumika kuweza kupakua zile nywila zao na kuzitumia kwenye kufanya utapeli. Lakini pia tunawaasa wananchi watafute njia halali za kupata riziki, sababu wengi unaona waliofungwa hapa wengi wanafanya uporaji kwa maana ya vishango, na bahati mbaya sasa au mkondo wa sheria umeweza kuwahukumu kama ambavyo nimeainisha hapo juu. Lakini ni jeshi la polisi pia kwa siku ya tarehe 11 linalo jambo letu, kwa maana kwamba tuna kampeni ya kumtetea mtoto wa kike na watoto wadogo. Tunalo hii kampeni ya tuambie kabla hawajaharibiwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote kwenye viwanja vya Field Force mkoa wa Morogoro, ambapo mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye kampeni hiyo. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kipindi cha mwezi huu wa 9 limepata mafanikio makubwa. Kama mtakumbuka, kuna vikao vya mahakama kuu vilikuwa vikiendeshwa eneo la Ifakara na hapa mahakama kuu ya hapa kanda ya Morogoro. Katika vikao hivyo jumla ya watuhumiwa 8 au walihukumiwa vifungo vya kunyongwa mpaka kufa, lakini watuhumiwa 5 wenyewe walihukumiwa vifungo vya miaka 30, kati ya miaka 30 na 25 kulingana na makosa ambayo wameshtakiwa nayo. Kwa wengi washtakiwa walikuwa na makosa ya mauaji ya kukusudia, lakini wale vifungo vya miaka ilikuwa ni mauaji pamoja na makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha na ulawiti au kubaka. Kwa hiyo waliohukumiwa ni Masele Machibya na Fatuma Sambe. Hao wenyewe wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa baada ya kuwa wamemuua, wamepatikana na hatia ya kumuua Ndama Hasani Nkema. Aidha, Maele Atanas Holo na Holo Julia Ngwandu wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya Charles Magashi ambaye yalitokea huko maeneo ya Ifakara. Pia Matokeo Anselm Mboya na Albertus Lipongo wenyewe wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji ya Jafari Seif. Huyu alikuwa dereva wa bodaboda, walimnyang'anya pikipiki na wakamuua. Kwa baadaye walikamatwa na wamehukumiwa sasa na mahakama kuu kunyongwa hadi kufa. Aidha, Jackson Ngoko naye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji ya Mboka Mwisubilege linalotokea maeneo ya Ifakara Kilombero. Aidha, vikao vingine vya mahakama mkoani Morogoro vimewakuta na hatia wa kuhukumu Baraka Jeremia ambaye amehukumiwa naye kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji Isa Mohamed, Ngemerage Salumu Haji Rashidi na Athmani Peter nao wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Andrea John amehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kulawiti. Hapa mwathirika jina lake tunalihifadhi kutokana na asili ya tukio lenyewe. Aidha, Emmanuel Charles Malupelupe huyu amehukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Hawa ni miongoni mwa wale vishangu ambao walikuwa Wanasumbua kwenye mji huu wa Morogoro. Kwa hiyo apatikana na hatia akawa amehukumiwa. Pia Franco Michael Msiu naye amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi kwa maana ya vishango. Peter Ngoko yeye huyu amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kutokana na mauaji aliyokuwa ameyafanya. Aidha, Steven Simon amehukumiwa miaka 25 jela. Yeye huyu alipatikana na hatia ya kuua bila kukusudia baada ya mahakama kuwa imesikiliza ushahidi wao. Kwa hiyo nipende tu kutoa wito kwa wananchi hasa kwenye swala ya utapeli haya, kufanya wachukue tahadhari wakati wa kufanya usajili, na wanapofanya usajili wafanye kwa watu ambao wanajulikana kuwa wana utambulisho maalum, na wanapokutana nao waweze hata kuuliza vitambulisho vyao, sababu tumeona baadhi ya vitambulisho vya NIDA vinatumiwa vibaya na hao wasajili wa laini kuzalisha vitambulisho ambavyo vinatumika kwenye utapeli, na wakati wa upelelezi au uchunguzi wetu na wenyewe tunahusisha na yale matukio mpaka pale ushahidi unapokuja kuonyesha vinginevyo. Tunawaomba wasitoe ovyo vitambulisho vyao vya NIDA au simu zao kwa watu, maana kuna watu ambao wanasema wanawekea app zile zenye 5G au 4G kusudi kukuza level ya mawasiliano, lakini kumbe wanatumika kuweza kupakua zile nywila zao na kuzitumia kwenye kufanya utapeli. Lakini pia tunawaasa wananchi watafute njia halali za kupata riziki, sababu wengi unaona waliofungwa hapa wengi wanafanya uporaji kwa maana ya vishango, na bahati mbaya sasa au mkondo wa sheria umeweza kuwahukumu kama ambavyo nimeainisha hapo juu. Lakini ni jeshi la polisi pia kwa siku ya tarehe 11 tunalo jambo letu, kwa maana kwamba tuna kampeni ya kumtetea mtoto wa kike na watoto wadogo. Tunalo hii kampeni ya tuambie kabla hawajaharibiwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote kwenye viwanja vya Field Force mkoa wa Morogoro. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye kampeni hiyo. Asante.
Ewe mzazi au mlezi uliopo mkoani Morogoro, usipate shida ni wapi utampeleka mtoto wako akapate malezi na makuzi yaliyo bora. Jibu pekee ni Kids Paradise Daycare. Tupo Kihonda kwa Mkomola, Manispaa ya Morogoro. Kids Paradise Daycare yenye namba za usajili 68.
12.
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi miaka 5, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 ya jioni, siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatoa huduma za malezi ya kimakuzi, ya kimwili na kiakili kutoka kwa walezi na walimu wenye sifa. Mtoto atapata uji na chakula cha mchana akiwa shuleni. Usafiri upo kwa wanaotoka mbali. Mtoto atafundishwa masomo ya awali kwa kutumia zana za kisasa na jumuishi pamoja na mbinu shirikishi zitakazomjengea mtoto wako umahiri wa kujitegemea. Mtoto akiwa Kids Paradise Daycare atapata elimu ya dini, michezo ya kisasa itakayomjenga kiakili na kimwili. Pia atapata fursa ya ziara mbalimbali za kimasomo zitakazomjenga mtoto kujifunza kwa vitendo. Kwa mawasiliano zaidi tufuatilie Facebook na Instagram kama Kids Paradise Daycare au piga simu namba 0757 88 96 12 au 0717 25 81 82. Karibu Kids Paradise Daycare kwa malezi bora na makuzi bora ya mtoto wako.